Naam, kaunti ya Tharaka Nithi imewatuma maafisa 1,000 wa afya katika jamii ili kusaidia kufikia familia nyingi vijijini zijisajili kwenye mpango wa huduma za afya kwa wote.
Na mpango huo unaothaminiwa na kaunti hiyo pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu ulizinduliwa rasmi huko Kathwana na Gavana Muthomi Njuki.
Huku mgomo wa wauguzi ukiendelea katika kaunti tofauti nchini, kaunti ya Tharaka Nithi imeanzisha mpango wa kuwatuma maafisa wa afya wa jamii ili kusaidia kutoa huduma za afya kwa zaidi ya watu 40,000 katika kaunti hiyo.
Vifaa vya kazi.
Kwenye mpango huo uliozinduliwa kwenye makao makuu ya kaunti ya Tharaka Nithi kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu, unalenga kuwafikia wakongwe ambao wana changamoto ya kutafuta matibabu katika vituo vya afya.
Kama we ni mgonjwa na huwezi toka kwa nyumba, hauwezi enda kulima. Kwa hivyo ile mambo ya food security pia inapotea. Hiyo ingine yote itafaulu kama hii ya afya itafaulu.
Wasaidizi hao wa afya ambao wametajwa kuwa mabalozi wa afya wa kaunti vilevile wanalenga kuhakikisha familia nyingi zimesajiliwa katika mpango wa afya kwa wote.
Ukiona kitu hapo ambaye inadhuru mwananchi, hapana sema mimi nilikuwa nimekuja kupima malaria.
Haya yanajiri wakati mgogoro na kutoelewana kuhusu malipo ya marupurupu kati ya chama cha wauguzi nchini na serikali za kaunti ukizidi kutokota, huku chama cha wauguzi kikitoa wito kwa wauguzi wote nchini kugoma kuanzia siku ya Jumatatu.
Na sisi wetu pia wanapenda pesa kama wale wengine wa Kenya, na pia wanapenda kazi. Hakuna mtu ambaye angependa kulipwa kama wale wengine wanalipwa. But I want to thank them because they have put the health of the community of Tharaka Nithi above their personal ambitions.
Wahudumu hao wa afya pia watawasajili wakazi wa Tharaka Nithi kwenye mpango wa kaunti wa kutoa huduma bora za afya maarufu TNC. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.